Kusema kweli mambo ni mengi mno na muda ni mchache, na mwezi ndo kwanza unaanza ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 7. Vipi nikikutangaza kuwa mmiliki halali wa bodaboda anayoenda kutoka muda mfupi tu ujao? Utafikia vizuri, si ndio? Ukikosa bodaboda usijali, huenda mamilioni yakawa ya kwako. Kwa majina naitwa Jacqueline Kaboko na niko tayari kuanzisha ile Mzuka Jackpot, ambapo leo washindi hawa wawili, mmoja ataondoka na bodaboda na mwingine ataondoka na mamilioni ya pesa. Ni nani? Sijui. Twende tukazungushe gurudumu la bahati tujue namba ushindi ya siku ya leo na mshiriki wetu wa kwanza ni nani?
Msimu huu umeambatana na changamoto nyingi sana, na kwa kujua hilo, Mzukaplus inalenga kusaidia wewe kujikwamua kiuchumi kwa kipindi hiki kigumu. Ibwana, kama mwanafamilia wa Tatu Mzuka unahitaji chombo cha biashara itakayojiendesha, na hivyo kila mwezi tutatoa bodaboda 6. Wewe unakosaje hapo? Sikiliza kwa makini, kila Jumatano itatoka bodaboda moja na mamilioni, na kila mwisho wa mwezi zitatoka bodaboda 3 kwa mpigo, na kila dakika 5 laki mpaka shilingi milioni 6 zinatoka. Ebo, bado sijamaliza. Kwa mwezi mzima huu milioni 100 kwa ajili yako. Unaachaje hii kupite? Usiache kujaribu bahati yako kwa kutuma shilingi 500 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Mzuka. Tatu Mzuka, ukishinda Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
5, 4, 3, 2, 1.
Na namba yetu ya ushindi siku ya leo ni namba 752. Kama umezicheza namba hizi kwa mpangilio wowote ule, tegemea simu yangu. Na anayetufungulia dimba leo ni mwenye tiketi inayosoma hivi VEDNHM. Tumpigie tumsikie. Hello?
Halo. Naam.
Habari yako?
Salama kwema.
Kwema kabisa. Naitwa Jacqueline kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani?
Eh?
Naitwa Jacqueline kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani?
Unaongea na mimi Ibrahimu.
Amiri kutoka wapi?
Niko Tabata Kinyerezi.
Amiri, wewe unaicheza Tatu Mzuka?
Eh.
Kama leo umecheza mara ngapi?
Kama leo
Ndio.
mara nyingi sana.
Ewa. Sasa Amiri, mimi na habari njema sana kutoka Tatu Mzuka, kwani umeingia kwenye Mzuka Jackpot ya tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2020. Na hivi punde naweza kukutangaza kuwa ni mshindi wa bodaboda au mamilioni ya pesa.
Eh.
Uko tayari?
Wow, niko tayari.
Basi kaa hapo hapo huku nikikuunganisha na mshiriki wa pili ambaye utaenda naye kucheza leo hii. Sasa
Sawa sawa, hamna shida.
usikate simu yako tafadhali.
Hamna shida.
Na mshiriki wetu wa pili ni mwenye ticket hizi hapa, DWQERB. Tumpigie tumsikie.
Hello.
Habari?
Salamu.
Unaongea na Jacqueline kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani?
Naongea na Musa kutoka Buguruni.
Musa kutoka Buguruni. Unajisikiaje kusikia sauti ya dada Jackie kutoka Tatu Mzuka?
Kwa kwanza nikisikia sauti zenu na furaha sana. Cha ajabu na
Swali la kizushi, leo umeicheza Tatu Mzuka?
leo. Kwa leo ndio sijacheza sababu leo ilikuwa sina hela.
Sawa sawa, basi mimi na taarifa njema sana kutoka Tatu Mzuka, kwani umeingia kwenye Mzuka Jackpot na hivi punde unaweza ukashinda, kama sio bodaboda basi mamilioni ya pesa. Uko tayari?
Nipo tayari.
Basi kwenye line uko na mshiriki mwenzio anaitwa Amiri kutoka Tabata. Tutakuunganisha naye ili mcheze hiyo draw mbele yangu hapa. Sawa sawa?
Sawa.
Sawa.
Tatu Mzuka.
Habari? Hello?
Naam, naam.
Amiri, unanisikia?
Nakusikia.
Musa, unanisikia vizuri?
Na
Nakusikia.
Sawa sawa. Nitawaita kwa majina na nikikuita jina lako basi utaitikia. Sawa sawa, Amiri na Musa?
Sawa.
Sawa, nakusikia.
Maelekezo ni marahisi sana. Mbele yangu hapa kuna ubao. Sawa sawa, eh? Huo ubao una vibao viwili tu, namba 1 na namba 2.
Eh?
Kinachotakiwa kufanya, kwa kuwa Amiri wewe ulikuwa wa kwanza kupigiwa simu, utachagua kibao
Mhm.
Sawa.
kimoja kati ya namba 1 au namba 2, then mimi nitakwambia umejishindia aidha kama ni bodaboda au mamilioni. Amiri, nichagulie kibao namba 1 au namba 2?
Namba 2.
Namba 2. Wow! Amiri, umeondoka na bodaboda mpya kabisa kutoka Tatu Mzuka.
Naam.
Hongera sana.
Aha, nashukuru sana, nashukuru sana.
Unajisikiaje?
Najisikia faraja kwa kweli, najisikia faraja sana.
Pesa unayotumia kwenye kucheza Tatu Mzuka ni kama shilingi ngapi kwa siku labda?
Kwa mimi?
Wewe hapo Amiri, ndio.
Aha, mimi kwa siku ambayo nilikuwa natumia kwa kweli ilikuwa si hela nyingi sana, lakini pia ilikuwa ni jitihada tu za kwamba usikate tamaa.
Ndio. Ndio, ndio.
Nilikuwa naendelea kucheza kila siku, nilikuwa nashinda hela ndogo ndogo mara kwa mara, na sikuwa nakata tamaa.
Ndio. Sawa sawa. Basi hiyo pesa sawa sawa. Basi kuto kukata kwako tamaa kumekupatia bodaboda mpya kabisa kutoka Tatu Mzuka. Musa, unanisikia?
Nakusikia.
Kwa sababu kibao kilichobaki ni namba 1, nitakufunulia. Sawa sawa, eh?
Ah.
Musa, kibao namba 1 kimekupa milioni 1.
Na.
Hongera sana.
Asante sana.
Milioni 1 tunaenda kuifanyia nini?
Milioni 1 nitaifanyia biashara.
Kwanza una miaka mingapi wewe?
19.
19 na ni milionea. Wow.
Nashukuru sana. Maana kuna biashara nilikuwa nataka nifanye, ndio hivyo mtaji nilikuwa sina.
Ndio. Ndio, ndio. Basi mtaji umeongezeka maradufu. Hii ni milioni 1 kabisa na utaipata bila kutoa shilingi hata 100. Sawa sawa.
Asante sana.
Hongera, hongera sana.
Nashukuru sana.
Kama tunavyosema, Tatu Mzuka ni simple tu. Yaani kwa 500 unaenda kuondoka kama sio bodaboda, mamilioni ya pesa. Na nikuambie, kuna mengi tumekuandalia wewe unayenitazama sasa hivi. Unachotakiwa kufanya ni kuitumia hiyo 500 yako kwenda namba ya kampuni 555111. Kabla sijasema kwa heri, hebu twende tukamwone Bwana Hassan kutoka Vingunguti alipopokea mshiko wake. Alijisikiaje? Alikuwa na hali gani? Alafu nitarudi kukwambia mengi zaidi.
Tatu mzuka.
Naitwa Hassan Yusuf Kinjenge, naishi Karakata hapo airport. Kwa kushinda kiasi kikubwa kama hichi ni mara ya kwanza kusema kweli. Nilikuwa nashinda lakini 1000, hizi 10,000 nisha kushinda mara nyingi tu. Lakini kwa kiasi kikubwa kama hichi ni hii ndo mara ya kwanza. Mara ya kwanza napigiwa simu, nilikuwa niko njiani natokea kazini naelekea Upanga kwa bosi wangu. Lakini njiani nikapigiwa simu kwamba mimi ni mmoja wa washindi. Lakini kwanza alinipigia simu akajitambulisha ni nani, anatokea Tatu Mzuka. Lakini nilikuwa niko barabarani naendesha, kwa kweli nilijisikia raha mpaka nilihisi kama nachanganyikiwa hivi. Changamoto ni nyingi ndogo ndogo, hasa tukitoka kipindi cha watoto wamefungua shule na mambo mengine madogo madogo kwenye familia. Lakini hichi kiasi nilichopata kitanisaidia mimi na familia yangu. Tangu nilivyoshinda sijapata labda vibombo, tunaitaga vibombo, bado sijapata. Labda kwanza atakuwa mshikaji wangu huyo hapo, maana huyu da najua hapa nikitoka hata niache salama. Najua lazima atanipiga kizinga tu, mkiondoka sitakaa salama.
Ukishinda Tanzania inashinda.
Tatu mzuka.
Hivyo ndivyo Bwana Hassan kutoka Vingunguti alipopokea ushindi wake. Kama tunavyosema, Tatu Mzuka ni simple tu. Yaani kwa 500 unaenda kuondoka kama sio bodaboda, mamilioni ya pesa. Na nikuambie, kuna mengi tumekuandalia wewe unayenitazama sasa hivi. Unachotakiwa kufanya ni kuitumia hiyo 500 yako kwenda namba ya kampuni 555111, na kaa ukijua kwamba hiyo 500 inatosha kukufanya milionea au mmiliki bodaboda mpya kabisa mjini. Tukutane Jumatano ijayo. Bye bye.
Tatu Mzuka ukishinda Tanzania inashinda.
Tatu mzuka.